Mtandao niliposhika simu yako nilijuta.
Mdogo wangu, kilichonileta hapa si kingine, yaani jambo kubwa lililonileta hapa ni kuhusiana na Boli. Boli kanitafuta kanilalamikia sana, anasema umemwacha. Sasa mimi nimeshangaa, yaani wewe chanzo cha kumwacha yule mvulana wa watu anayejitambua mwenye akili zake timamu ni nini?
Mimi nishakwambia dadangu, Boli sio aina ya mwanaume mimi ninayemtaka. Cha kwanza hana hela. Sijui unanielewa?
Ana hela, mtu ana biashara zake. Mimi mwenzio kanitembeza sehemu zake zote, yule ana studio, ana biashara zake kibao. Aya, hana hela kivipi?
Kwa hiyo dadangu unachanganyikiwa na ile studio, sio?
Sio kama zinanichanganya, ila yule ni kijana mwenye malengo, mdogo wangu. Unaambiwa kila mwanaume mwenye mafanikio ujue nyuma kuna mwanamke alimsapoti, na wewe ndio kumsapoti wewe yule mpaka baada afikia hayo mafanikio unayotaka wewe. Sasa mdogo wangu, unataka mwanaume ambaye kashafanikiwa, unajua amepataje hizo hela?
Labda tu nikuulize kitu dadangu. Umetoka nyumbani kuja hapa mjini kwa lengo gani?
Kilichonileta mimi ni mama kaniagiza.
Kwa hiyo na hichi pia unachokifanya ni mama amekutuma.
Unataka kusema nini kwa mfano?
Naomba unisikilize. Mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Alafu huwezi kunipangia mahusiano yangu. Mimi ndo nachagua nani namtaka na nani simtaki. Nimeshakwambia Boli simtaki na siko tayari kuwa naye. Au kuna lingine?
Lingine sina. Ila nikukumbushe tu, haya ni maisha mdogo wangu.
Mfumo, mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao nilipoona laana zako, nilitaka hadi kufa. Vitoto vya 2000 kwa upenzi biashara.
Shangazi.
Ah, yaani nimeisha ita we.
Ah, shangazi, nilikuwa najiandaa ili niweze kuelekea sokoni. Si unajua tena jioni jioni hii imeingia.
Umejiandaa hivi?
Alafu mbona hivi nimevaa vizuri tu. Ungeniona jana ambayo ungeshtuka sana.
Kwa hiyo jana wewe ulikuwa mtupu kabisa.
Hivi kabisa nimevaa vizuri hadi popote naenda.
Sasa ndugu yangu, kuna jambo limenileta hapa. Ni kuhusu mwanangu Misoji amefaulu.
Kafaulu mtihani au?
Yaani ndugu yako huyu Misoji amepata mchumba.
Yaani wewe shangazi umezunguka wewe, najua labda utaniambia haya Misoji ana kishangazi chako anatarajia kukileta, kumbe mambo ya kuolewa mchumba.
Sasa wewe mambo ya mimba ina maana wewe mpela una bedi, una bieda. Yaani wewe una bieda ili swala la kufunga ndoa.
Shangazi, yaani naye kabisa kalizia kuolewa kwa moyo huu mmoja. Kwanza tuachane nayo kwa mwanamke kana kenyewe kakoje.
Sasa umesikia Mpelwa? Wewe unavyojiulizisha tu kwamba eti yako kamchumba sijui kamefanyaje wewe unakataka, si ndio? Yaani naomba ukae mbali kabisa na mchumba wa mwanangu Oligwa.
Yaani shangazi, wewe hujanielewa ninavyomaanisha. Mimi ninachokimaanisha ni kwamba ako kama mwanaume ako kasije kakawa anakenyea kana hela. Unajua kabisa mwanao maisha aliotoka hapa. Unajua kabisa jinsi tunavyowaso kutafuta hela. Alafu si aende huko tena ya maisha yale yale, abadilike au amepata mwanaume mwenye hela, akaa atulie.
Wewe Mpelwa, ako kabwana kana hela. Sio tu hela, yani kana hela za kutosha. Ukisema kwamba nataka hiki ni pia, nataka hiki pia, pia, kanatoa kama wale wanini wale, wanaita wanini wale? Mapeteje wanamwaga, wanarusha, wanafanyaje? Wewe mama, kana hela. Ni kamchumba kazuri tu.
Kwanza hilo jina unalokapa kamtu. Yaani mimi nakatafakari hata yani natamani nikaone yako kajitu unakosema kajitu. Yaani maana wewe mwenyewe ukaamini kamkwe kwako.
Tatizo wewe unaita kizalau. Mimi nimemaanisha ni kalembo ka beautiful. Yaani ukikatazama ngozi kichwani mpaka huku kwenye unyoya mguuni kako vizuri kabisa. Aha.
Haya, na wewe mwenye kuolewa, tuone kama hayo maisha atayaweza.
Na ataweza tu wewe, mimi nakuomba kama ndugu uje siku hiyo tufanye sherehe, bado hatujapanga. Nilikuwa nazungumza na Mabula Mabula mwenyewe amepiga tiki tu, tiki kubwa utafikiri wanja wa changudoa. Kakubali.
Huyo Misoji naye amesemaje? Amekubali kabisa, ameizia kuolewa sasa hivi.
Useme na Misoji, Misoji pale amelavu. Ukisikia kulavu pale amelavu, amemind, yani amelike.
Yaani shangazi, mimi ninavyojua kwa akili zangu ndogo hizi nilizonazo sasa hivi, muasili aachi asili, na akiacha asili basi ana akili. Mwambie huyo mwanao anayetaka kuolewa sasa hivi.
Wewe, hiyo misemo mingine mnajitungia tu wenyewe ili mweke maana mnazozitaka nyinyi. Haipo hata kwenye kamsi. Usiache kuja bwana. Yaani habari ndio harusi tunayo na tunatamba nayo. Hii.
Shemangu.
Ambie shemeji.
Usitaki kuniambia ushanirekodea.
Bwana ngoma kali sana shemeji. Noma.
Mbona nichekesha nataka kuniambia imetokea kama Zuchu.
Ah, Zuchu akasome shemeji.
Ah, subiri.
Hatari humo.
Basi nakwambia shemeji yangu. Nimeenda nakwambia nimejigamba, nakwambia kana rafiki zangu nimeimba nyimbo nakwambia kwa shemeji yangu.
Shemeji una hatari, ngoja nikutolee kitu sasa afu apelekee watu amini.
Basi nakwambia hapo mimi nataka kitu kimoja tu. Ndio video tunafanyaje?
Video hapa napiga dakika moja hivi.
Sasa naweza nirudishie pale kidogo kama kuna kitu nimemiss.
Ah, okay.
Basi poa poa poa. Na niliu kidogo.
Umo?
Ya, umo, ya, umo.
Ah, poa. Tuanze.
Hapo fresh.
Hapo hapo nyama.
Hapo fresh.
Ah, bali. Ha? Mwambie shemeji yangu.
Ah, fresh.
Kwema lakini.
Kwema. Huyu msanii wako eh?
Msanii wangu mmoja, msanii wangu ambaye anafanya vizuri sana. Msanii mkali sana, ndio anafanya naye kazi hapa pia.
Anaimba na kipaji.
Ah, anaweza, ana uwezo mkubwa sana.
Yaani yule yupo kama wasanii wakubwa lakini tunashindwa kuwataja majina sasa hivi ni promo. Usikute sisi tutakuja kwa wasanii wakubwa kuliko wao.
Eh? Ah, ndio shemeji unapambana?
Eti eh?
Ya, shemeji yangu. Bana vipi msanii wangu?
Na. Nini?
Unakuja?
Ah, ya, kuna Ina kitu.
Mistari ipo? Tuanze kurekodi au?
Eh?
Tuanze kurekodi au bado
Ah, fresh tu.
Basi shemeji, si ngojea tuendelee na kazi hapa kidogo. Kwani mkodie ngoma yake huyu nadhani?
Sawa sawa. Basi nikuache shemu wangu.
Haina shida shemeji yangu.
Haya, poa.
Haya poa. Haina noma.
Haya.
Baba vipi?
Oa.
Tunarekodi au sio?
Unajua sikia mwanangu. Kuna kitu hakiko sawa.
Ah, nakujua mwanangu, nakujua mwanangu.
Oa, hebu sikiza kwanza mwanangu. Sikia.
Vipi mzee wangu?
Oh.
Oa.
Sikia kwanza mwanangu. Wewe mtu ache masia.
Tunarekodi hapo.
Ah, ngoja tunarekodi. Oh, mtoto vipi mwanangu? Naishi nini?
Ah, mwanangu, acha hizo mwanangu. Shemeji yangu.
Acha masuala yako mwanangu. Wewe niambie ukweli maana kujua. Niambie ukweli.
Ah, mwanangu sio hivyo. Amini kwamba
Kwa sasa unaishi naye, unaishi na nani yani?
mimi mdogo wake ndio naishi pale, mdogo fulani anaitwa Jay katoto fulani guy ndio.
Ah, okay. Sasa hebu acha masiara mwanangu, kazi mimi nimeelewa kishenzi mpaka nilikuwa kinoma ndio wewe unaona kuna sehemu waga nazingua kuna kama Imechanganya.
Ya, amini. Ah, naona kama misali ya hiji kabisa mwanangu.
Poa, yani sio poa mwanangu.
Sasa hilo limeisha mwana, yule shemeji yangu. Katoka zake mkoani kaingia town hapa juzi kati.
Yeah.
Kuna chumba kachukua hapo kati hapo, kuna hoteli kachukua yupo hapo. Kwa mwanangu niachie mimi Ah, mwanangu.
Unajua mimi nikipendaga. Sasa sikia. Hii ngoma tubadilisha idea.
Eh?
Kutoka
Tunageuka serikali tena.
Mimi ndiye binti pekee niliyetaabika na kupitia changamoto ngumu tofauti. Nimekuwa sasa naweza kujitetea mwenyewe. Maadui zangu, stay tuned. Call me Navia Dionis.
Unajua mpaka nimekusimamisha hapa. Nilikuwa na shida gani? Je, kila siku nakuona tunasalimiana unapita unaondoka. Mwanzo nilikuwa na shida ya chumba. Sijui kama nitapata chumba maeneo ya hapa cha kupanga, maana nilipotoka huko nimefikia hoteli. Si unajua gharama za hoteli kukaa. Kila ukilala ukiamka hela. Nikaona haya siyawezi.
Kwa chumba maeneo ya hapa sina uhakika sana. Ila kakangu mimi ni dalali. Kwa hiyo naweza nikakuunganisha naye ukapata huo msaada wa kupata chumba maeneo haya.
Nitashukuru. Maana tunajua masala kukaa hoteli. Yaani kila ukilala ukiamka ni pesa. Kila ukilala ukiamka ni pesa.
Kwa hiyo dadangu, hapa ulivyofika umefika hotelini.
Yaani hapa nilikuja kuna issue moja ya mdogo wangu hivi. Yaani sasa nikakueleza ni story ndefu kweli.
Sasa dadangu, hapa nipe namba yako ili Nitakapopata hicho chumba au nitakavyoongea na kaka niweze kukujulisha.
Leta nikuandike.
Andika namba yako hapo.
Je, nikupe namba yangu, ukinisaidia nitashukuru, maana hizo gharama hapana kwa kweli.
Usijali, haina shida. Haya dadangu, jina ni Sevu nani?
Subira.
Haya sawa.
Haya poa.
Haya, kwaheri.
Nilibaki na mshangao nilipoona lana zako.
Mama mkwe.
Baba yangu.
Umekataa hata kuingia ndani mamangu.
Usijali, unajua tusije tukavunja mila na desturi zetu.
Ah, sawa sawa.
Kwa sababu yani kuingia nataingia tu sana.
Ah, sawa sawa.
Ndiyo. Sasa baba yangu, mimi ambacho kimenileta hapa ni jambo muhimu sana.
Ndio.
Ni jambo muhimu kama vile tulivyoongea kule, na kaona nilifikisha sasa kwa mwanafamilia.
Sawa sawa.
Naliongea na mwanafamilia ambaye ni kaka mkuu kabisa. Anaitwa Mabula.
Ah, Mabula uliniambia siku ile.
Unalikwambia. Huyo huyo Mabula. Sasa nakamueleza kwamba anataka kuchukua jiko mtoto wetu Misoji. Akaniambia sasa itabidi namlole kwanza huyo mchumba ni nani. Nikasema hayuko na shida kabisa. Yaani yeye ukimtwangia tu simu ni chapu anakuja.
Ah, kwa hilo mamangu ni jambo la heri.
ndio
Kwa hiyo labda nikuondoe shaka.
Ndio.
Yaani mimi siku utakaponipigia simu.
Ndio baba.
Aidha utakaponihitaji. Mimi nadhani nitafika kwa wakati mama.
Sawa kabisa.
Sidhani kama kuna ambacho kitaharibika.
Basi ni hilo baba.
Alafu mamangu.
Baba.
Samani. Maana tangu siku ambayo nimeonana na Queen Na sasa hivi ni muda kidogo umeenda, simuoni kabisa.
Ndio. Unajua baba.
Ndio mama.
Tumeona tusivunje mila na desturi zetu. Tukaona tumuweke ndani kwanza hizi azidi kung'ara. Apendeze. Yaani ingekuwa zamani kabisa tungeweza hata kumweka siku 40 kama mfungo wa Yesu. Olikwa papa.
Nakusikia
sema tu ni mambo ya takolalekia nini?
Teknolojia.
Hiyo papa. Teknolojia. Tukaona twende nayo hivyo hivyo. Sasa humo ndani tunakuwa tunamfundisha tujitu tudogo tudogo.
Sawa sawa.
Sisi huwa hatufanyi ile chicken party.
Okay.
Hatuna chicken party, ni kimilamila tu humo ndani ajue ile ukimaliza kusonga ugali kosha mwiko, ukimaliza kunani osha hii, anika ndani nguo ya ndani. Mambo tu ni mengi yale tunamfundisha sasa.
Basi kwa hilo ni jambo zuri mamangu, na imani Queen atakuwa ni mke mwema sana.
Kabisa. Sasa hivi hutakiwi kumlola kabisa. Utamlola siku yenyewe. Baba.
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Tukupikie kitu kiive, usichukue vitu vipichi vipichi.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatoka na mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo Demu request afuka kopwa, usaliti utapeli mixa kutekwa.
Mfumo, mfumo, watu wa system hawa, hey. Umo nao amo bodi zozo kaishiwa pawa ah. Kwenye mfumo lavu ukiingia mbona utadata, na ukiwa legelege boy utapakatwa. Mfumo.